Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu, kama ayala, kama ayala, kama ayala atamanivyo maji ya Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani, unijaze, nijaze Roho Mtakatifu, uniweke, niweke karibu nawe, nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, unijaze, nijaze Roho Mtakatifu, uniweke, niweke karibu, karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu wako katika nguvu na uweza wake akalihubirie kanisa lako, na kila atakayesikia kile unachosema naye kikampe hatua, kikamhamishe sehemu moja kwenda sehemu nyingine yenye utukufu, furaha na amani. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu, maana utatutangulia. Amen. Mambo ya Wakorinto wa pili mlango wa 8. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, nasoma kwa msaada wa Mungu. Tena ndugu zangu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia ya kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyo tumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Tukae. Haleluya. Niombe tu kuweka mkazo kwa mambo machache. Jambo la kwanza, watoto, kama mlivyosikia kwenye matangazo, kanisa limekuwa na mpango wa kusaidia, wa kuweka misingi wa kulisaidia kanisa. Maana sasa hivi tuna changamoto, vizazi vinavyokuja, ile roho ya kumcha Mungu inaenda ikiisha. Sasa hivi kanisa tunajaribu, hata ukitafuta viongozi ni changamoto sana sasa hivi kupata mtu mwenye maadili Apewe nafasi ya kumtumikia Mungu kanisani. Kwa hiyo kanisa limeona njia ya kunusuru ni kuwekeza kwa watoto ili wakue na ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasihi sana tupokee utaratibu tuliosomewa na uongozi wa mtaa, tutoe ushirikiano wa kila hali ili kunusuru familia zetu na kanisa. Changamoto ni nyingi sana na mateso ni mengi ambao wazazi wanapitia kwa sababu ya watoto, kwa sababu hawakuwa na misingi mizuri ya hofu ya Mungu. Niwaombe sana wale walimu ambao wamependekezwa majina yao, niwaombe sana mpokee kwa furaha, mpokee kwa furaha. Inawezekana uko rohoni ukawa unawaza itakuwaje, hebu wewe pokea tu, mwambie Mungu akuwezeshe. Mungu atakuwezesha na hutapungukiwa kwa kufanya kazi ya kuwalea watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba sana walimu, lakini kama kuna mtu anajisikia kujitolea na hajatajwa, uwe na amani kuona uongozi wa mtaa ili tukuweke kwenye listi. Tarehe 24 tutakuwa na wakufunzi wanatoka maeneo mbalimbali, watakuweka kambi kwenye usharika wetu kwa wiki nzima. Tumepatana kwamba usharika uangalie utaratibu wa kuwatunza kwa chakula walimu kwa hizo siku 7, maana masomo yatakuwa ni kuanzia asubuhi. Lakini tukaomba mitaa iwawezeshe walimu wao kufika hapa kwa nauli, na kila mwalimu anatakiwa apewe vitendea kazi kwa maana ya vitabu na picha zile za kwa ajili ya kufundishia ni shilingi 30,000. Hayo nayo tumepatana na wainjilisti ya utaratibu mzuri wa kuratibishwa. Niwaombe wale mliotajwa, tafadhali hebu kamuombe tu Mungu akupe nafasi ufanye hichi kitu, Mungu atakubariki. Haleluya. Wengine ni wale watu ambao nyumba, familia, makazi, wapi panaitwa, nyumbani kwao kumetajwa ndio vituo vya watoto. Nimesikia majina yametajwa hapo. Sasa watoto watakutanika pale kwako kufundishwa. Niwaombe na ninyi mpokee hilo jambo, niwaombe sana mpokee, mruhusu watoto wetu wafundishwe hapo kwenu. Tunajua kuna changamoto za hapa na pale, siku nyingine na una wageni nyumbani na nini, lakini wasi sana mpokee. Watoto ni malaika, hizo ni baraka zinakuja kwako. Kwanza ujiulize, katika watu wote kwenye kitongoji chenu, hapo kwako pameonekana panafaa kupokea watoto wetu. Hebu lilipokee tu kwa moyo, kwa furaha. Mama na baba, maana tunatofautiana. Kitu kingine mama anapenda, baba hapendi. Kingine baba anataka, mama anakereka. Hebu pokeeni tu na changamoto zake, kwa sababu sio kitu kirahisi rahisi, kinakuwa na changamoto zake, lakini hamtapungukiwa. Utukufu wa Mungu utaingia kwenye nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sasa natakiwa nihubiri, lakini nafikiri pia natakiwa nizungumze pia habari ya wanaume. Wanaume tumekuwa na mpango, idara ya wanaume pia kanisa linakosa nguvu kwa sababu wanaume hawajihusishi na mambo ya kanisani. Wamama wanajitahidi, lakini hawana mamlaka kubwa kama alionayo baba. Kwa hiyo baba tukipona ni rahisi kuponya na wengine. Nawaomba sana wanaume wa mtaa wa Ngare, hebu tujitahidini sisi tuwe mfano. Tujitahidini tuwe mfano, maana hapa ndio center. Tukisaidika hapa tutaweza kuponya ushirika wetu. Kwa hiyo tunatazamia tukutane tarehe 30 ili tuweke mipango, tushauriane ni njia gani ya kusaidia wanaume. Unajua wanaume kazi tunayo.
Yaani wanaume kazi tunayo. Kwa tafadhali wanaume tusipuuze, tuje tukutane, tutakapopeana taarifa ya kukutana tukutane, tusaidiane hapa na pale namna ya kuokoa kizazi kijacho. Lakini na wanaume pia ni watu ambao kwa sasa wanakabiliwa na changamoto nyingi na zinawatesa na zinawaua kwa sababu ya kitu kidogo tu, kukosa maarifa. Hakuna shida ambayo ni haina suluhu, yani hakuna tatizo ambalo halina njia ya kutokea, hakuna. Lakini kinachowaua wanaume ni kwa sababu hawezi kumwambia mtu, hawezi hata kuomba ushauri, na hajafundishwa na baba yake wala babu wala mtu yoyote. Kwa mwisho wa siku unakufa kwa kitu tu ambacho ungeweza kutoboa kirahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaume tunaelewana? Unajua nyinyi wanaume bwana, changamoto nyinyi mnajifanya mwamba huku. Unajua changamoto sio wanaume tunajifanyaga kwamba mtu unakoma na jambo lako. Tujitahidini sana wanaume, tutakapokuwa tunaitana tufike. Nafikiri niishie hapo kwa sasa, mambo mengine tutapeana mwongozo. Okay. Somo la siku ya leo ni kwa habari ya mavuno. Tulipatana na wainjilisti tufundishe habari za mavuno kwa mwezi huu wote, na tuko sehemu ya 4 kwa ile mitaa ambayo wameweza kwenda bila kukatisha. Tuko sehemu ya 3, faida za utoaji. Tumesoma habari za watu wa Makedonia. Watu wa Makedonia ni watu ambao ujumbe huu wa Paulo ulitoka wakati ambapo watu wa Makedonia walikuwa kwenye dhiki na walikuwa kwenye wakati wa majaribu, ambayo hayo majaribu yaliwapitisha kwenye vipindi pia vya kukosa kipato. Kwa hiyo hali ya umaskini ilikuwa inawakabili, ambapo katika ile hali walichagua kuwa wakarimu na matajiri wa roho. Matajiri wa roho maana yake huna hela lakini hauongei kama maskini wala hauongei kama tajiri. Ukiombwa hausemi sina. Ndivyo walivyojituni, walijituni kwamba pamoja na hii hali acha tufanye. Na utoaji wao mkubwa ulikuwa ni kwa ajili ya kusupport Injili. Walifurahia sana Injili waliopelekewa na Paulo na timu yake. Kwa hiyo wakatamani ile Injili isiwapite, na wakagundua namna ya ili iweze kufanikiwa pale wanahitaji kugharamika kuwatunza wale wanaohubiri, lakini kuwahudumia. Kwa hiyo wakajitoa ili kuwezesha ile Injili, ile neema isiwapite. Mstari wa 4 anasema wakatuomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Kwa hiyo waliwaomba, hii neema tunaomba isitupite, hii neema tunaomba isikatike, hii kazi isizimike kwa namna yoyote. Kwa hiyo waliinvest pesa zao na mali zao ili ile kazi ya Mungu iweze kuendelea. Hallelujah. Sasa leo mimi ningependa kuwakumbusha, kwa sababu hakuna kitu cha kuwafundisha washarika wa Ngare kwa habari ya kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu kuna faida iko wazi, lakini ningependa kuwatafakarisha mambo machache kwa habari ya kutoa kwetu. Cha kwanza, tutafakari umuhimu wa mavuno, kipindi cha mavuno. Kipindi cha mavuno ni wakati sensitive kwa Kiingereza wanasema, ama ni wakati nyeti wa muhimu sana. Kwanza kwa Mungu, alafu kwa mvunaji, kwa ng'ombe, kuku, kila kitu. Wakati wa mavuno, mpaka panya. Panya wanajua kuweka akiba. Panya hawali wakaondoka. Panya wanakula, wanaburuta mahindi, wanaenda kuweka store.
Wanaburuta mazao wanaenda kuweka. Ukiingia kwenye pango la panya au panyabuku, msosi. Wakati wa mavuno umefika. Kwa hiyo ni wakati wa kula na kuwekeza kwa ajili ya baadaye. Kwa wanadamu mpaka mifugo. Ni ng'ombe tu haziwezi, lakini mwenye mfugaji ni wakati wa kukusanya majani. Anaweka, anaweka, anaweka. Wa kuweka pumba anaweka pumba. Kwa sababu kuna low season inakuja. Kwa hiyo wanyama, wanadamu na madhabahu zote, waganga wa kienyeji, madhabahu zote zinatega mikono yake kupokea kutoka kwenye mavuno. Haleluya. Kwa hiyo na Mungu na yeye ni saa ya kukusanya, saa ya mavuno, ili aweze kuendesha kazi yake mpaka msimu utakapokuja tena. Wakati wa mavuno, Baamedi, miliki wa baa, hata makahaba wanaojiuza ni high season. Sina uhakika kama umenielewa. Narudia. Lakini sitarudia kwa kutaja tena mtu mmoja mmoja. Sema kitu. Ukienda hapo Ngare sasa hivi kwenye hizo baa, kila mtu amejikoki. Hawa majamaa ndio wanavuna. Kwa hiyo tukomae. Aliyeseti mitego yake ya kuchomolea watu hela mfukoni ameiseti. Mabinti wanaletwa wapya. Wanani anacheka. Lazima ulete vitu piru kwa ajili ya kuvuta wakati wa mavuno. Kwa hiyo mwenye baa anamleta huyo kwa ajili ya attraction. Yule akija anakuja kwa ajili ya bosi wake na kwa ajili yake pia binafsi. Nani anawindwa hapo? Anayewindwa ni Benson aliyelima eka mbili pale, ile katugawane. Masikio ya wanawake wote yako hivi. Nani anavuna lini? Anavuna lini? Anavuna lini? Anavuna lini? Mtakivuna. Kuna rundo la watu liko nyuma yake. Kila mtu anasoma ramani zake. Na mwenye shida hapa, mwenye shida ni mke wa ndoa. Yaani mke wa ndoa ukikaa vibaya vibaya unaambulia manyoya, kuku ishaliwa siku nyingi. So, kwa hiyo wakati wa mavuno mwanaume na panyabuku, nani mwenye akili? Lazima ujitafakari. Mwanaume wa EngareNairobi unayevuna, wewe na panyabuku, nani mwenye akili? Lazima ujitafakari. Uangalie watoto wako na mke wako ambaye wakati unaenda kukosa hela ya dawa unakuwa na stress, anakupetipeti, anakuelekeza mahali pa kwenda kukopa, unakwama, anakutia moyo, anakuambia ngoja nikachukue kikoba, nakopa hela kikoba nikupe upige tu hizo dawa mbili. Haendi kikoba, nazo huko ndani, lakini anajua isipokuambia ameenda kikoba hutamrudishia. Kwa hiyo inabidi akwambie nimeenda kikoba ili saa ya kurudisha urudishe. Alafu wakati wa kuvuna, usipokuwa na neema ya Mungu unamuona kama takataka. Huwezi kukumbuka kitu. Lakini hoja ya msingi iwe hivi, wakati wa mavuno kila mtu Anatega mpaka shetani, kila mtu anatega. Hakuna mwanamke mwenye huruma na wewe ulivyo na mwanaume anataka pesa nukta. Kila mtu atatumia akili yake. Bamedi atatumia akili yake, Chepuka atatumia akili yake, mke wako sasa sijui atatumia akili gani, lakini naye ana akili. Lakini Mungu akikupenda sana anaongea na wewe. Haleluya! Kwa sababu hakuna namna mtu anaweza kumcontrol mtu bila kuziteka fahamu zake. Kwa ili uweze kumcontrol mtu unakamata fahamu zake. Unapofanya maamuzi ambayo baadaye ukitafakari utajiona kwamba ni mjinga, ina maana ulifanya out, nje ya ufahamu wako. Kwa watu wote wanaokula hela za watu za mavuno, aidha anakuteka ufahamu kwa akili au kwa madawa. Mungu akitaka kusaidia anashughulika na ufahamu wako, na anapohubiri hapa ni mbingu zinashughulika na ufahamu wako, kwamba ufunguke haraka, uwe na akili, uwe na akili. Akili unapata wapi? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwanza umtolee Mungu sehemu yake, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuwa salama. Haleluya! Katika au wangojeaji au wanaongojea, ukimpa mtoto, ukimsomesha au ukamfungulia biashara au mke au mume au chochote, umeinvest, umewekeza. Kesho kutwa ukikwama, mtoto atakusaidia au ndugu au mke au mume, ikiwa ulimwezesha. Ukitoa fungu la kumi mavuno kwa uaminifu madhabahuni kwa Mungu, umeinvest, kwa sababu kwa Mungu umeweka kwenye chanzo. Yeye ni chanzo cha wewe kupata. Kwa hiyo umetengeneza chanzo chako, ni kama umejihakikishia uwepo wa mtaji wako. Kwa hiyo saa unaenda tena madhabahu itatakiwa ihusike kukusapoti wewe usikwame. Huko kwingine ambako sitaki kukutaja sana ni wajinga ndo waliwao, hakuna change. Wa baba, unaweza ukaona mahali pa kujiliwaza, unaweza ukaona kama mke wako wa ndoa anakupa stress na nini, ukafika mahali unapetiwa petiwa, moyo ukazama huko, lakini siku ambayo hauwezi kunyanyua mguu, hauna hizo nguvu ulizozipeleka huko, siku ambayo hauna ramani, atakaye kuvalisha nepi. Kuna saa maisha ya Roho Mtakatifu nipe hekima ya kuongea. Maisha bwana, kuna saa tunageuka tunakuwa kama watoto kabisa. Kama mnaelewa nipigie mkono. Yeah. Kuna saa tunageuka tunakuwa kama watoto kabisa. Kwa hiyo unakuwa huna msaada wowote, kila kitu unahitaji kusaidiwa. Mungu akusaidie wewe na mimi tusifike kwenye hiyo stage. Lakini ikitokea ukifika hapo, unaanza mchepuka, nataka mambo ya kijinga ya kushoia na wewe. Hakuna mtu utarudi kwenu. Hizo story na wewe.
Tunachojivunia wamama wanasahau, hata kama ulimtesaje atakupokea tena, aanze kuhangaika na wewe hapo, kuteseka na wewe. Umekuja huna ramani tena wala huna chochote cha kufanya, ahangaike na wewe tena, kukupikia uji, kukufanyaje. Na kama wewe ni wanaume wa design ile, bado uko hapo kitandani bado tukane tukane. Unajua kuna watu wa ajabu. Yaani wababa, Mungu aturehemu. Baba hata ile saa yuko hoi bado utakuta tu ni mtu yani anatamani kumdunda mke wake na nguvu hana. Lakini mama huyo hachoki, anakuhudumia. Wa baba, shika hilo. Na leo nahubiri kama baba, sema baba mchungaji anaongea. Wa baba, ekeza mahali ambapo haupotezi. Haleluya. Usiteme bigiji kwa karanga za kuonja. Ndio naelewa, lakini unacheka tu. Nimesemaje? Hata kama mnielewe mtanielewa mwakani. Usiteme bigiji kwa kama mtu hana thamani, hiyo thamani imeenda wapi? Kama mtu hana thamani na alikuja kwako ana thamani, thamani imeenda wapi? Mimi sifundishi mambo ya ndoa, lakini nasema usilete madharau, usilete madharau katikati ya mazingira ya ushindi. Okay, lakini inaonyesha kwamba wamama wanachuma hela za waume zao, waenda kununulia wa vijana mabodaboda, sio wamama wangare. Hapo mimi sitaki kuongea sana. Ila anasema ekeza mahali ambapo utasaidika baadaye. Haleluya. Najua nahubiri katikati ya mazingira ambayo watu wengine wana mawazo, maana shambani hakujawa kuzuri sana. Haleluya. Watu wana mawazo, shambani hakujawa vizuri. Na mimi nahubiri habari za kutoa. Biblia inasema hivi, kitabu cha Kutoka mlango wa 3. Kutoka 3 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu, yani hamtaenda bure. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha kwa vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Amen. Haleluya. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba Mungu aliwaambia Waisraeli na watoa Misri, Lakini sitaki mtoke kizembe, sitaki mtoke katika hali ya umaskini. Nitakachofanya, nitawapiga kwa ubumbuazi ama kwa ujinga hawa wa Misri. Kwa hiyo wake zenu wataenda kuomba kwao dhahabu. Biblia inasema Waisraeli walipoenda wa Misri kwa kutokujielewa, wakawapa mali zao, wakawapa dhahabu. Wale wanawake wa Israeli wakatoka kule wameshona dhahabu nyingi, na Mungu akamwambia hii itakuwa ni kwa ajili ya sifa kwa wake zenu na mabinti zenu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Sasa Biblia inasema hivi, Haruni, Musa alipopanda mlimani akachelewa kurudi. Kutoka mlango wa 32 nasoma mstari wa kwanza na kuendelea. Hata watu walipoona kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu katika nchi ya Misri, hatujui aliyompata Musa. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkazilete. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akaifanya ile sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hii ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Haleluya. Unaelewa hicho kitu? Israeli wanatoka Misri, wakaambiwa hamtatoka bure. Mimi Mungu ninawapa dhahabu za hao wa Misri. Wakapewa dhahabu, wakaenda wanameremeta dhahabu tupu. Wakafika mahali Musa ameenda kuwaombea, wakaona anachelewa, wakasema leteni dhahabu zenu. Dhahabu zipi? Zile Mungu alizotupa zileteni, tutazitumia hizo hizo kumsaliti, kutengeneza Mungu mwingine. Tafsiri yake, kama Mungu asingewapa zile dhahabu, hawangekuwa na kitu cha kutengeneza Mungu mwingine. Kilichowapa kiburi ni dhahabu walizokuwa nazo, kwamba si tuna hizi dhahabu tuzitengeneze ziwe Mungu. Sina kitu rafiki zangu, kama hujavuna vizuri, mshukuru Mungu. Hallelujah. I said, ulimwengu wa roho ni mafumbo magumu sana yako kwenye ulimwengu wa roho. Mungu tu ndio anajua. Kama ungevuna ulivyotazamia, ni nini kingetokea? Mungu peke yake ndio anajua. Wakati tunatafuta, tunakuwa na mawazo mazuri, tunakuwa na mipango mizuri, tunawaambia wake zetu, kama nilivyokuwa nahubiri yale mahubiri ambayo hayajawafurahisha sana, lakini siko hapa kukufurahisha. Kwa hiyo hata usiponipenda mimi najipenda mwenyewe. Kwa hiyo kama nilivyowaambia pale mwanzo, mtu wakati anaenda analima, anapanda huko rohoni, anakuwa na mawazo mema kabisa. Nikimaliza mke wangu ndo tutafungua ile biashara, nikimaliza wanangu ndo nitakupeleka chuo. Na hadanganyi, hadanganyi kwamba ni unafiki, hapana, ndio nia yake. Zikija mwenye hela na aliyekuwa anaweka mipango ni watu wawili tofauti, hamtaelewana. Zikiisha ndio anaanza kuambia hata mimi sijui nini kilitokea. Na kwa mimi mchungaji siwezi kumlaumu jinsi anavyosema sijui nini kilitokea, na mimi naamini kweli hajui kwa nini kimeingia hapo. Kuna kitu kinaingia hapo kingine. Waisraeli wakati wanapewa dhahabu na Wamisri, kama mtu angetokea pale akawaambia jamani, msichukue hizo Dhahabu zitasababisha mkosee Mungu. Wangemshangaa sana. Tunamkoseaje Mungu na hizi dhahabu? Tutamkoseaje nazo? Hakuna namna ungeweza kumfafanulia kwamba hizi dhahabu utaenda kutengeneza ndama akuelewe, kwa sababu wametoka wakimtukuza Mungu. Amewapiga Wamisri mapigo 10, ametuvusha bahari ya Shamu. Hey, Mungu wetu anaweza, anaweza, anaweza. Kimefika hapo mbele, ile kitu inayoingiaga baada ya kuvuna, na hawa jamaa ikawaingia. Baraka walizopewa ndizo zikawapoteza. Unajua walikufa watu wangapi hapo? Walichinjwa watu 4,000 na point nafikiri. Walikufa. Nini kimewaua? Baraka. Kilichowaua ni dhahabu. Dhahabu walizopewa zimeleta usaliti, na usaliti ukaleta mapatilizo. Mungu tu ndio anajua. Tuna huzuni, hatujavuna tulivyotaka. Tuna uchungu, tumewekeza hatujapata tulivyotaka. Mungu ndio anajua ametuepusha na nini kutunyima jinsi tulivyotaka. Na unapomuona huyo mwenzako aliyepata, muulize ni mara ngapi amekosa, ni mara ngapi ameumia, ni mara ngapi ameenda shambani amekuwa akirudi akilia. Ni ngoma inaenda zamu kwa zamu, na Mungu ana balance, na balancing ya Mungu ni ya kutusaidia sote. Kama umekosa, jiulize ni mara ngapi umepata wenzako akalia. Ni mara ngapi wewe umekuwa ukipata tu, ukipata tu wenzako hawapati. Kwa nini ukulia hiyo ukasema jamani wenzangu hawajapata mimi nimepata? Sometimes uliona kama maboya hawajui kupiga dawa, hawajui labda ni wazembe, unatafuta uzembe wao. Yaani wewe kama unaenda tu mtu akupata tu, huko mbele unawezekana ukatengeneza bonge la ndama. Mahubiri yanakuwa marefu, kama hujaboeka nipungie mkono. Namaliza sasa hivi. Kwa rafiki zangu, usipate stress. Mwambie mwenzako usiwe na stress. Mtukuze Mungu hata kwa uchungu. Mwambie wewe ni Mungu. Alafu kama kuna kitu amekupa, kishike hicho, mwambie Mungu nashukuru kweli sijafanikiwa nilivyokusudia, lakini nashukuru kuna hichi. Nashukuru mwaka ule nipata. Na ulete mavuno. Leta kabisa kwa nguvu. Kama mtu ambaye hajakosa. Haleluya. Jana nilikuwa nawaambia rafiki zangu hapa kwamba Mungu alimwambia Musa, nimwambia namaliza kuhubiri. Mungu alimwambia Musa hivi, nenda kwa Farao kamwombe, kamwambie awape ruhusa. Kabla Musa hajaondoka, Mungu akamwambia hivi, nenda, lakini nitaufanya moyo wake kuwa mgumu, kwa hiyo hata awapa ruhusa. Yaani unamtuma mtoto wako, alafu unaenda kumwambia yule jamaa anakuja kuomba hapa usimpe. Sijui kama mnanielewa. Ni nani huyo? Ni Mungu. Anamwambia Musa kaombe ruhusa. Lakini anamwambia Musa kabla hujafika kule mimi nitakutangulia. Nitamwambia asiwape ruhusa. Nitaufanya moyo wake kuwa mgumu. Ambapo ingekuwa ni mimi Musa ningemwambia sasa naenda ya nini? Kama unajua naenda kunyimwa naenda ya nini? Kwa hiyo Musa anaenda anajua nanyimwa, nani ananinyima? Ni huyu aliyenituma, maana ndio amemwambia ninyime. Haleluya. Na akaenda akanyimwa. Mtu mwenye akili fupi ni rahisi kumhukumu Farao, lakini sio yeye. Mungu amemwingia, amemwambia usiwape. Kwa Mungu anacheza tu ramani yake hapa, anamwambia nenda, alafu anakuja kumwambia jamaa anakuja usimpe. Nenda usimpe, nenda usimpe. Hapo. Kila kitu Mungu Kwa utukufu wake, kwa makusudi yake. Hakuna bahati mbaya huko duniani. Hiyo kitu haipo. Kila unapopita, sometime Mungu anaruhusu upite kwenye magumu, alafu anakulegezea kidogo, unapita mahali pazuri. Mara nyingine unavuna, alafu anakunyima kidogo, alafu anakunyima kabisa. Mara nyingine una amani, ana balance. Na hiyo ndio maisha. Panda kushuka, panda kushuka. Safari bila kona, hiyo sio safari. Napita huko barabarani pale, tunapita pale. Okay, hii barabara yetu ya Sanya, kuna kile kikona tunafika tunakata pale. Sasa unasema huyu jamaa si angenyoosha tu hivi. Sasa ingine unaona yule engineer kama ni mjinga labda, kwani si angenyoosha tu hapo, angetoboa pale pale nani? Sasa nyingine mimi nasemaga angetoboa tu pale pale mwisho wa lami, ainyoshie hapo gari hivi. Lakini formula inataka uweke na kona, uweke na kona. Sehemu nyingine mlima wanauondoa, sehemu nyingine hakuna mlima wanautengenezea mlima. Hayo ndiyo maisha. Haleluya. Kupata, kukosa, kufanikiwa, kukwama, kusifiwa, kutukanwa, kukubalika, kukataliwa, kuonekana wa maana, kupuuzwa. Hayo yote yana maana kwenye maisha yetu, na hiyo ni kanuni ambayo Mungu ameweka, na watu ambao wanajua na kuelewa hilo hawataishi kwa stress kwenye maisha, kwa sababu ni vitu ambavyo mbingu zimeweka kwa makusudi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hili swala la kufa na pressure na mastress ni mambo ya kujitakia sometimes. Japo kuna sukari nyingine zinang'ang'ania. Kuna nyingine haifai kupuuza. Kuna nyingine unaipotezea lakini la komana wewe. Lakini at least 50% uweze kukaa kwa amani katikati ya mazingira yote. Haleluya. Mtukuze Bwana rafiki yangu. Usilie tu. Tafakari mangapi Mungu amekufanyia kwenye maisha yako. Usisuse, usizire, usiishie kunung'unika. Tukuze Bwana katika hali zote. Nimalize na story ya Yona. Yona aliambiwa na Mungu, nenda Tarshishi, si ndio? Tarshishi, Ninawi. Nenda Ninawi kawaambie watu waache dhambi. Yona akagoma kwenda Ninawi, akatoroka. According to Bible, kulingana na maelezo ya Biblia, Yona akakaidi, akakimbia aende Tarshishi. Biblia inasemaje? Watu wakaanza kupata changamoto kwenye chombo, mashua nini, shida shida shida. Yona akasema ni mimi tatizo. Wakamtoa, wakamtupa kwenye bahari. Kabla hajarushwa baharini, Biblia inasema Mungu akaweka tayari samaki. Samaki kammeza. Samaki ilipomeza, Yona ikaenda ikamtema pale baharini. Alivyotua tu hivi akasema, jamani, acheni dhambi. Asa theolojia inasema hivi, watu wa Ninawi walikuwa wanaabudu Mungu samaki. Samaki kama hilo lilomtema Yona ilikuwa ndilo limungu la watu wa Ninawi. Kwa hiyo Yona alipotemwa na ile samaki, akaanza kuhubiri, wakasema huyu itakuwa ni Mungu kweli, si ameletwa na hili samaki ndio limungu letu na ndio limemleta, huyu ni Mungu. Kwa hiyo wakamwamini kirahisi kutokana na mazingira aliyokuja nayo, wakampokea kirahisi kwa staili aliyokuja. Kama angejia nchi kavu yamkini wangempokea kwa shida. Sasa kibinadamu na katika ufahamu tulionao ni kwamba alimezwa kwa sababu alikuwa anatoroka, lakini ni nani ajuae ya kwamba ile ilikuwa ni mkakati wa Bwana kusema kwamba huyu mtu asipate ugumu, aende kwa njia yao walioizoea. Kwa hiyo akamuingizia roho ya kukataa, ile roho ikampeleka kwenye mazingira ya bahari, akamleta samaki, akamleta kwa staili yao wanaotaka Majira na mapito na mazingira tunayokutana nayo, hatutamlaumu Mungu, tutamtukuza katika hali zote. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki yangu, kwa nini stress? Kwa nini msongo wa mawazo? Hatujazijua tu njia za Mungu. Biblia inasema njia zangu sio sawa na njia zenu, mawazo yangu sio sawa na mawazo yenu. Alafu anatuwazia mema. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, huwa napenda kutoa ule mfano wa nyoka, lakini acha niseme habari za nyoka na picha ya Yesu. Mungu akitaka kutokea wewe umwelewe, atakuletea picha ya huyu jamaa wa sijui Filipino sijui wapi, utamuona na ukiamka utakuwa na imani Mungu amenitokea leo. Atakutokea huyu jamaa wa movie ya Passion, hii movie ya Yesu. Yule jamaa sio Yesu, wala hatujui kwamba Yesu alikuwa mweusi au alikuwa mweupe. Hakuna picha halisi ya Yesu iliyochukuliwa. Lakini yule jamaa wa Filipino ikichukuliwa picha yake unaamini ni Yesu. Kwa hiyo Mungu akitaka kuongea na wewe atakuja na ile picha. Kwa nini? Kwa sababu ndio njia pekee yake wewe utamuelewa kirahisi. Haleluya. Mungu anatumia mazingira yetu kutuelimisha kulingana na ufahamu wetu. Na Mungu akitaka kuambia shetani anakufuatilia atakuletea nyoka. Lakini mimi nikiota nyoka naweza nikajua huyu ni Mungu anaongea na mimi, kwa sababu nyoka ni ishara ya uponyaji. Unapenda KCMC pale ukakuta yule nyoka amezunguka hivi, sio Freemason ile. Ile ni biblical. Ni Biblia. Musa ndo aliinua nyoka akawekwa pale juu, kila atakayemwangalia apone asife. Ni ya kibibilia hiyo. Kwa hiyo unapoikuta hospitalini sio Freemason, ni Bible. Lakini kwa akili yako ndogo utasema ni Freemason. Siku nimeota mfano, sijawahi kuota. Mfano siku nikaota labda mke wangu ni nyoka amelala na mimi. Wewe ukiota hivyo itakuwaje? Umeota umelala na mke wako afu ni nyoka. Utasema ni shetani. Lakini tafsiri ya nyoka ni hekima. Haleluya. Ukiota nyoka tafsiri yake ni hekima. Inasema na huyo nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Biblia inasema muwe werevu kama nyoka. Kosa nyingine Mungu anataka kufunulia kwamba huyu rafiki yako yuko smart kuliko wewe, mtumie vizuri. Mungu akitaka kuniambia kwamba Ndeshio ana akili anaweza kusaidia, naweza nikamwona amekuja kama nyoka anafanya hivi. Mimi nitaelewa, sitasema Ndeshio ni mchawi, nitaelewa. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wangu umeongezeka kidogo kwa habari ya nyoka. Lakini wewe utaanza kusema yule baba ni mchawi sana, ameshanitokea mara tatu. Haleluya. Okay, rafiki zangu, tusiishi na mawazo, tumtoleeni Mungu, tumtumikie. Umepata, mtumikie Mungu. Umekosa, mtumikie Mungu. Katika hali zote tumikie Mungu. Mwamini Mungu katika mazingira yote. Umemess up, wanasema wazungu. Kuna ma mistake, kuna makosa yamekutokea kwenye maisha. Yasikupe stress, jaribu kuyageuza. Ung'ang'ane kumwona Mungu katikati hizo changamoto. Utamuona. Tusimame. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante, maana ni imani yangu ya kwamba kila msharika katika nyakati za mavuno, kwa kupitia somo hili, hauna atakayekeza katika mazingira ya kupoteza. Hakuna msharika ambaye adui atakamata ufahamu wake awadharau wale waliomsaidia na kumbeba katika changamoto, aende kuwekeza mahali ambapo atajuta na kulia. Roho Mtakatifu na kusihi wafungue wa mama, wafungue wa baba, masarabako katika jina la Yesu. Roho za kutapanya, roho za hasara, roho za mikosi, kila mikono inayoinuliwa kutoka kuzimu kusubiria kuharibu uchumi wa watu wakati wa mavuno, Awamu hii Mungu, naomba ibilisi asifanikiwe. Na kusihi, achilie hekima yako katika matumizi ya kile ambacho kanisa linapata, ya kile ambacho familia inapata. Dumisha upendo wa mama na baba na watoto na wazazi. Roho Mtakatifu, usiruhusu hali ya kudharauliana na mapigano katikati ya familia nyakati hizi. Roho Mtakatifu, imarisha umoja na mshikamano kwa wanafamilia. Mipango iliyopangwa kwa kile kidogo kilichopatikana, Mungu usaidie kikaweze kuleta faida. Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa neema yako kuu, yeyote yule ambaye moyo wake umeinama, nafsi yake imesononeka kupita kiasi, yamkini hakupata kama alivyotarajia, ninaomba Roho Mtakatifu umfunulie kujua ya kwamba iko neema yako kubwa na baraka nyingi ambazo yamkini umeshambariki kipindi cha nyuma. Umkumbushe hayo, na akikumbuka hayo huzuni yake ikakome. Mpe kuamini ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni tumaini na msaada, hata pale ambapo anapita mtu mmoja kwenye nyakati za kukosa, ajue kwamba nyakati zote umeziamuru wewe kwa utukufu wa jina lako. Tufunulie kukujua zaidi ya Bwana, tufunulie kukuelewa zaidi, ili kila hatua ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu isiwe sababu ya mioyo kuvunjika, isiwe sababu ya huzuni iliyopitiliza mpaka tukapata magonjwa, bali neema yako itusaidie tuimarike katika majaribu, tuimarike mfalme wa amani katika mambo ya baraka na furaha, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Bwana Mungu mwema, wewe unayeganga mioyo, wewe unayefariji watu wako, na siku ya leo ni siku ya uzinduzi wa mavuno. Naamini kila mtu utampa neema kuikaribia madhabahu yako, na kile ambacho tutaleta madhabahuni pako ukakipokee mfalme wa amani, kikakuzalie matunda katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tukae. Nataka nimjue Yesu, maliziki kusikia, nijue neno lake.
EngareNairobi Engare, kijito cha maji